Katika Amka na BBC asubuhi hii, utafiti mpya unaonyesha kwamba virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 vinaweza kukaa juu ya noti za fedha ama kwenye kioo cha simu na vyombo vya udongo kwa mpaka siku 28. Kikosi maalum cha polisi cha kupambana na uporaji nchini Nigeria kinachojulikana kama SARS kimevunjwa.
The Special Anti-Robbery Squad of the Nigerian Police, otherwise known as SARS, is hereby dissolved across all formations. All officers and men currently serving in the unit are to be deployed with immediate effect.
Na wizi wa mamilioni ya dola kupitia mitandao ya simu na mabenki nchini Uganda waleta taharuki.
Kwangu binafsi inanitatiza kiasi, kwa sababu kama pesa zimeweza kuibiwa kwa kampuni, kwa nini siweze kutokea kwangu mimi?
Lakini awali ya yote ni muhtasari wa habari kuu za dunia unaowasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee.
Na mskola habari kuu asubuhi ya leo, Urusi na Umoja wa Ulaya zimeongoza wito kwa Armenia na Azerbaijan kuheshimu mkataba wa kusitisha mapigano huko Nagorno-Karabakh ambao ulipaswa kuanza Jumamosi. Umoja wa Ulaya unasema kuwa una wasiwasi mkubwa kufuatia ripoti za mapigano yanayowalenga raia. Hikmet Hajiyev ni mshauri mwandamizi wa rais wa Azerbaijan.
It was on a deliberate.
Lilikuwa shambulizi la makusudi na la kibaguzi. Kusudi lake lilikuwa kuua raia na kusababisha hofu kati ya raia wa Azerbaijan. Na inaonyesha tena kwamba Armenia haina umakini juu ya mazungumzo ya amani na makubaliano ya kusitisha mapigano. Baada ya kusitisha mapigano, Armenia ilishambulia miji ya Azerbaijan. Ni kosa la jinai, ni uhalifu wa kivita, na pia tunaitathmini kama kitendo cha mauaji ya kimbari. Lawama ni kwa uongozi wa kisiasa na wa kijeshi wa Armenia.
Military leadership of Armenia.
Naibu waziri wa mambo ya nje ya utawala wa Armenia unaosimamia Nagorno-Karabakh, Armen Aleksanyan, ameiambia BBC kuwa jeshi lake halikuvunja makubaliano baina ya nchi hizo.
Our defense forces,
Vikosi vyetu vya ulinzi havijawahi kuwalenga raia, hawajawahi kufanya hivyo na hawatafanya hivyo. Ni tofauti na Azerbaijan ambao hata baada ya makubaliano ya usitishaji vita wamekuwa wakifanya mashambulizi kwa raia, tena mashambulizi makali sana.
A very harsh one.
Wapinzani wawili mashuhuri wa rais wa Belarusi Alexander Lukashenko wameachiliwa kutoka gerezani. Dmitry Rabtsevich na Yuri Voskresenski walikuwa miongoni mwa wale waliopigwa picha wakifanya mazungumzo na bwana Lukashenko. Kwa sasa wanahudumu kifungo cha nyumbani. Na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo linasema zaidi ya watu milioni 9 nchini Sudan wanahitaji msaada wa haraka kutokana na mafuriko makubwa. Katika mahojiano na BBC, mwakilishi wa FAO huko Khartoum, Babagana Ahmadu, amesema sekta ya kilimo nchini humo imeharibiwa na mafuriko ambayo yameharibu hekta milioni 3 za mashamba na zaidi ya tani milioni 1 ya nafaka. Katika miezi ya hivi karibuni zaidi ya watu 100 wamefariki katika mafuriko ambayo pia yameharibu mazao ya matunda ambayo yalikuwa yakipandwa ili kuuzwa nje ya nchi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania matangazo yanasikika kupitia Radio 5, Radio 1 pamoja na Radio Free Africa. Nchini Kenya ni West FM, ukiwa Uganda Nile FM pamoja na Voice of Karamoja. Lakini pia unaweza ukaangalia ukasikiliza matangazo haya kupitia internet kupitia bbcswahili.com. Mimi ni Skola Kisanga. Utafiti mpya unaonyesha kwamba virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 vina uwezo wa kukaa juu ya vitu kama noti za fedha, kioo cha simu ama vyombo vya udongo kwa mpaka siku 28. Utafiti huo uliofanywa na watafiti kutoka Chuo cha Utafiti cha Taifa Australia umebaini kwamba virusi hivyo vina uwezo wa kuishi kwa muda mrefu zaidi kuliko ilivyodhaniwa hapo awali. Fatuma Abdallah na maelezo zaidi.
Watafiti wa mwanzo waliotafiti namna virusi hivyo vinaweza kuambukiza walibaini kwamba virusi hivyo vinaweza kudumu kwa siku 2 ama 3 kwenye noti ya benki na glasi. Hali kadhalika kwenye vitu vya plastiki na vya udongo kama vile kikombe, kijiko ama sahani vinaweza kubaki kwa siku mpaka 6. Hata hivyo, utafiti mpya umebaini kwamba virusi hivyo vinaweza kukaa ama kuishi kwenye vitu hivyo kwa muda mrefu zaidi mpaka siku 28. Watafiti hao walitafiti kwa kuacha vyombo vyenye virusi hivyo kwenye chumba chenye nyuzi joto 20, joto linalofanana na chumba cha kawaida Cha kulala. Ukilinganisha na virusi vya mafua ya kawaida, vyenyewe vina uwezo wa kuishi kwa siku 17 tu. Hata hivyo, Profesa Ron Eccles aliyewahi kuhudumu katika chuo kikuu cha Cardiff nchini Uingereza ameukosoa utafiti huu akisema matokeo kwamba virusi vinaweza kuishi kwa siku 28 ni kuleta taharuki kwa umma.
Ni taarifa yake Fatuma Abdallah. Nchini Uganda, ripoti raia wanaelezwa kushtushwa na kushangazwa kufuatia habari za wizi wa kiasi cha dola milioni 3 kutoka kwenye mitandao ya simu na benki mbili nchini humo. Jeshi la polisi linasema uhalifu huo wa mtandao umeelezwa kufanywa na watu walio na uhusiano na wafanyakazi katika makampuni hayo. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Kulingana na taarifa za awali za vyombo vya kisheria, wahalifu wa mitandao walitumia kadi 2000 za simu kuingilia mifumo ya pesa katika makampuni mawili ya mawasiliano pamoja na benki zao washirika. Ni kwa mujibu wa hali hii ndipo wananchi mbalimbali wameingiwa na mashaka kuhusu matumizi ya mitandao ya simu kuendesha miamala yao.
Kila kampuni inafaa kuweka ulinzi wowote ambao unaweza kusaidia kutoingiliwa na tatizo lolote.
Jambo la kushangaza kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wananchi wa Uganda wanatumia mobile money kama njia rahisi ya kutuma na kupokea pesa. Kwangu binafsi inanitatiza kiasi kwa sababu kama pesa zimeweza kuibiwa kwa kampuni, kwa nini isiweze kutokea kwangu mimi?
Mwanzoni makampuni hayo yalitoa taarifa za kusitisha kwa muda huduma kati yao, wakielezea kuwa ni kutokana na hitilafu za kifundi. Lakini mara msemaji wa kitengo cha upelelezi Charles Atwine akajitokeza na tamko la kuthibitisha uhalifu huo wa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 10 sawa na dola milioni 2.700,000 za Kimarekani.
Kuna waizi walijaribu kuingia system yao na kufanya makosa ya kuiba pesa.
Taarifa za idara ya upelelezi zinasema wale waliohusika na wizi huu watatiwa mbaroni ikiwa tayari wanne wamekamatwa. Msemaji wa idara hiyo Charles Twine amesema
Sisi wenyewe tunaenda kupata hawa waizi. Investigators wetu bado wanajaribu kupeleleza nini chenye wanaita search.
uhalifu wa mitandao ni tatizo kubwa kote duniani na mataifa hutakiwa kuwekeza pakubwa katika kukabiliana na uhalifu huo, jambo ambalo laweza kuwa changamoto kwa mataifa ya dunia ya tatu.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Kikosi maalum cha polisi kwa ajili ya kupambana na uporaji nchini Nigeria kinachojulikana kama SARS kimevunjwa. Kwa majuma kadhaa sasa, kikosi hicho kimekuwa kikilaaniwa kwa kuendesha operesheni ya kuwasaka waporaji na kusababisha vifo vya raia na kutesa mamia ya Wanigeria. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limelaani vitendo vya polisi hao likisema ni uvunjifu wa haki za binadamu. Yusuf Mazimu na maelezo zaidi.
Kwa takriban juma moja sasa kumekuwa na maandamano makubwa nchini Nigeria na hata nje ya nchi hiyo. Raia wa nchi hiyo hawataki kuuawa na jeshi lao la polisi, wanataka kulindwa.
All we want is end SARS. When SARS was formed, Bayelsa youths, we were happy.
Sasa kikosi kilichokuwa kinaua raia na kuwatesa wakieleza kusaka waporaji na wahalifu wengine kimevunjiliwa mbali. Hatua hiyo sasa inarejesha furaha katika mitaa ya Nigeria.
Following a review of the current developments and in due cognizance of the wide and
Mkuu wa jeshi la polisi Nigeria, Mohamed Adam, akitangaza kuvunjwa kwa kikosi hicho maalum mbele ya waandishi wa habari.
Following a review of the current developments and in due cognizance of the wide and legitimately held concerns of well-meaning citizens on the existence and operations of Special Robbery Squad as responsive and citizen-oriented police force, it is hereby directed as all officers and men currently serving in the unit are to be deployed with immediate effect.
Kufuatia yanayoendelea kwa sasa kwenye utendaji wa kikosi cha SARS na kwa maoni ya raia wengi kuhusu utendaji wa kikosi hiki na athari kwa maisha yao, kwa mantiki hiyo na maelekezo yaliyopo, kikosi hiki sasa natangaza kimefutwa na polisi wote watapangiwa majukumu mengine.
Pamoja na kuvunjwa kwa kikosi hicho, mamlaka zinasema kwamba kutaendeshwa uchunguzi dhidi ya waliohusika na operesheni hiyo iliyolaaniwa duniani kote.
Hey, Airport Road cast, oh God.
Kikosi hicho kilikuwa na kazi moja tu ya kusaka vijana, kuwakamata, kuwatesa na wakati mwingine kutoa uhai wao kwa madai ya kupambana na uhalifu wa uporaji wa kutumia silaha.
Hey, the guy, hey, God, Lord, This guy. See the guy don't come out. Oh, Jesus, Jesus, Jesus.
Hata hivyo, pamoja na kuvunjwa na kuleta furaha kwa baadhi ya watu, bado hali haijawa shwari huko Nigeria. Wanaounga mkono kikosi hicho cha SARS kuendelea wameamua kuwashambulia waandamanaji ambao bado wako mtaani katika mitaa kadhaa huko Nigeria.
Not all Nigerian youths are criminals. And we are saying that the approach
Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International awali lilieleza kwamba vitendo vya kikosi cha SARS cha polisi huko Nigeria ni uvunjifu wa amani na unakiuka sheria za kimataifa. Mbali na mashirika, watu wengi maarufu duniani wakiwemo wanamuziki, wacheza soka na wanasiasa mbalimbali wameunga mkono kikosi hicho cha polisi cha SARS kuvunjwa na kulaani vitendo vyao.
Ni taarifa yake Yusuf Mazimu.
Asante Skora. Kule Rwanda kuna kamati mbili zimeundwa, tume ya Olympic ya wanariadha Rwanda, lakini pia imeundwa kamati ya Olympic ya Academy kwa ajili ya kuandaa timu za kwenda michuano ya Olympic huko Tokyo. Jambo kubwa kabisa. Lakini pia katika tennis, Rafael Nadal akicheza mchezo wa kwanza kabisa mkubwa wa mashindano ya wazi wa Ufaransa amemchapa Novak Djokovic na kufikia rekodi ya Roger Federer kutoa mataji takriban 20 ya Grand Slam kwa wanaume. Maswali kwa mengi sana. Nadal ana umri mkubwa, anaweza mziki wa Djokovic, lakini kashinda na baadaye akampa salamu.
Congrats to Novak for another great tournament. Sorry for today. In Australia he killed me a couple of times ago. All the best for the future, Novak.
Na kwenye mbio za magari ya langalanga, Lewis Hamilton amefikia rekodi pia muda wote ya ushindi ndani ya Formula 1 baada ya kushinda taji la Eifel Grand Prix. Ushindi wa dereva huyo wa Mercedes ni wa 91 katika maisha yake ya mchezo huo, na sasa hivi anaelekea kuipiku rekodi ya mkongwe Michael Schumacher. Na katika tetesi yako mengi sana, lakini kubwa, Conte anamtaka Sergio Aguero.
Asante kwake Yusuf Mazimu.